Simba ina jumla ya wachezaji 23 ukiachana na wale waliopo nje ya klabu kwa mkopo. Wachezaji wote ni muhimu kwa klabu, ndio maana walisajiliwa, lakini hapa tutaangazia wachezaji muhimu zaidi watano ambao ndio wanaofiti vizuri katika mifumo ya kocha Sven Vandenbroeck na msaidizi wake Suleiman Matola. Hapa tutaangazia mifumo yote ya Sven kupitia wachezaji hao watano, lakini pia kupitia hapa utapata kujua klabu ya Simba inavyotengeneza mashambulizi, kumiliki mpira na hata kujilinda. Kupitia uchambuzi huu pia utapata kujua kwa nini Simba huwa inashinda au kufungwa na hata kutoa sare. Cha kufanya subscribe na kubofya alama ya kengele, hapo utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Kumbuka, SoccerData ni nyumbani kwa makala, uchambuzi, takwimu na habari kem kem. Subscribe sasa ili uwe familia na tuende sawa. Tangu Sven achukue Simba toka kwa mtangulizi wake Mbelgiji Patrick Aussems, amekuwa akitumia mifumo miwili ya kiuchezaji. Kwanza ni mfumo wa 442 iliyogawanyika zaidi na kuwa 4132 na 4222. Muda mwingine alianza na Mkude na Shiboub katika eneo la chini kama viungo wa ulinzi, lakini juu yao alicheza Chama na Kahata kwa siku za mwanzoni, lakini kwa sasa huanza na kiungo mmoja wa ulinzi, yani Jonas Mkude. Mfumo wa pili ni 451 ambapo alianza na striker mmoja Kagere aliyezungukwa na viungo pekee. Mfumo huu ameutumia sana katika kipindi ambacho John Bocco alikuwa majeruhi. Lakini kwa sasa gari limewaka na anatumia mfumo wa 4132, Bocco na Kagere wakiwa mbele, wakati Shomari na Shabalala huwa ndio chaguo lake la kwanza kama mabeki wa pembeni, yani fullbacks. Katikati eneo la chini huanza na Jonas Mkude kama kiungo wa ulinzi. Juu yake huwa kuna viungo watatu. Kati ya hao watatu, mmoja anaweza kuwa winga na wawili wanaweza kuwa viungo wa kati, au wawili kuwa mawinga na mmoja kama kiungo wa kati. Kwa mfano, anaweza kuanza na Deo Kanda, Miquissone na Dilunga kama ilivyokuwa dhidi ya Singida United, au akaanza na Chama, Miquissone na Kahata kama ilivyokuwa dhidi ya Yanga. Kutokana na mchanganyiko wa wachezaji katika mifumo mbalimbali, wafuatao ndio wachezaji muhimu zaidi wanaoshikilia pattern za kiuchezaji kwa mifumo ya Sven katika vipindi vyote vya mchezo, yaani wakati wa kumiliki mpira na wakati wa kuusaka mpira, wakati wa kushambulia na wakati wa kulinda, bila kusahau vipindi vyote vya mpito kutoka kushambulia kwenda kushambuliwa na kutoka kushambuliwa kwenda kushambulia. Hii ni katika maeneo yote ya uwanja, yaani zoni ya chini, zoni ya kati na zoni ya juu. Meddie Kagere. Hadi sasa huyu ndio kinara wa mabao akiweka kambani goli 19 ikiwa ni gepu la mabao 4 pekee ili kufikia rekodi yake ya msimu uliopita kwa kufikisha magoli 23 na kuwa kinara wa mabao ligi kuu Tanzania bara. Sven amemkuta Kagere akicheza peke yake katika mfumo wa 451 baada ya Bocco kuumia. Hadi sasa Sven amekuwa akimtumia Kagere kwa namna tofauti kulingana na mfumo anautumia kwa siku hiyo. Kwanza humtumia kama false 9 katika mfumo wa 451 kwa kushuka chini kusapoti umiliki wa mpira na kuwaruhusu mawinga na mabeki wa pembeni kuingia ndani na kuoverlap. Mara kadhaa Simba hutengeneza umbo la diamond wakati wa kuanza mashambulizi, hasa dhidi ya timu inayotumia mshambuliaji mmoja kupress. Mpira huanzia kwa Manula kwenda kwa beki wa kati au wa pembeni, kisha pasi inayofuata ni kwa kiungo wa chini. Hapo ndipo Kagere hushuka chini kidogo kusapoti umiliki wa mpira. Mpira ukishamfikia Mkude, Deo Kanda huingia ndani huku Chama naye akishuka kuupokea, na Kagere pia hufanya hivyo ili kulipa uhai eneo la kati na kutengeneza umbo la diamond. Kipindi Kanda anaingia ndani humfanya Shabalala kuoverlap pembeni, kwa sababu muda huo beki wa kulia wa timu pinzani huamua kuingia ndani na Deo Kanda na kuliacha eneo lake likiwa wazi. Pili, Kagere hutumika kama winga katika mfumo wa 442. Kagere hutumika kama winga kutegemeana na eneo la kati lina watu aina gani. Mara nyingi wakianza viungo wasio na asili ya uwinga, Kagere hujikuta akitanuka hadi pembeni na kumwacha Bocco kama standing striker. Mfano ni katika mechi dhidi ya Azam FC na Yanga. Dhidi ya Yanga, Sven alianza na Chama, Miquissone na Kahata. Kati ya hawa hakuna aliyecheza kama winga. Hii ilimlazimisha Kagere kucheza pembeni ili kutafuta maeneo ya wazi na kupiga cross au shuti. Lakini ukitaka Kagere akufungie magoli mengi ni kumzuia asifanye jukumu hili, na ili asifanye hivyo basi Sven lazima aanze na mawinga wa asili.
Mfano, katika mechi dhidi ya Singida United, Sven aliingia na Kanda na Dilunga wakiwa kama mawinga. Kagere akaweka kambani goli 4 peke yake. Serge Pascal Wawa. Nikikwambia kuwa Wawa ndio master of build up play kwa Simba, sidhani kama utakataa. Wawa ndiye mlezi wa mfumo wa kumiliki mpira kwa klabu ya Simba. Mashambulizi yote ya Simba mengi huanzia kwa mguu wa Wawa. Simba ina wachezaji kama 6 hivi wanaoweza kucheza kama mabeki wa kati, lakini hadi sasa Wawa ndiye beki aliyecheza mechi nyingi sana. Acha tumwangazie kiufundi huwa anachezaje. Wawa hucheza kama right central back, yaani husimama karibu na Shomari kabla Erasto Nyoni ambaye husimama kabla ya Shabalala. Wawa ndiye mtu wa kwanza kumsaidia Shomari pindi anapozidiwa. Wawa hutumika zaidi katika vipindi viwili muhimu. Kwanza, wakati Shomari anapoenda kushambulia. Kwa kawaida Shomari ni beki mshambuliaji. Swali, je, anapoenda kushambulia nani anamlindia eneo lake? Endapo kama likitokea shambulizi ya kushtukiza? Jibu ni Pascal Wawa. Shomari anapoenda kushambulia, ukuta wa Simba hubaki na mabeki watatu hadi wawili. Mabeki hao hujitanua ili kufiti uwanja mzima, na hapo ndipo Wawa huziba eneo la Kapombe. Ulinzi wa Wawa kwa Kapombe humfanya Kapombe ashambulie bila wasiwasi wa kushambuliwa kwa kushtukiza. Pili, Wawa hutumika kama mwanzisha mashambulizi kuanzia nyuma kutokana na uwezo wake wa kupiga pasi fupi fupi, mpenyezo na ndefu. Mpira ukitoka kwa Manula na kumfikia Wawa, kwanza anachokifanya ni kutazama kama kuna sehemu ya wazi ili asogee mbele, kisha hutoa pasi fupi mpenyezo au ndefu kulingana na nafasi iliyopo kwa mchezaji husika. Siku yoyote Simba ikiwa inacheza, tazama jinsi Manula anavyoanzisha mpira, kisha hesabu ni mipira mingapi huanzia nyuma na mingapi hubutua. Utabaini mingi huanzia nyuma kwa kurusha na mkono au pasi fupi kwa mabeki wake. Na hapo ndipo Wawa hutimiza jukumu hili. Lakini pia Wawa husaidia katika kuingilia mchezo, yaani interceptions, bila ya kufanya rafu mbaya katika eneo la hatari. Shomari Salum Kapombe. Huyu ndiye beki bora zaidi wa pembeni, sio kwa Simba tu na ligi nzima. Je, wajua kuwa asilimia zaidi ya 20 ya magoli yote ya Simba yamechangiwa na Kapombe? Je, wajua kama asilimia 70 ya magoli ya Francis Kahata ni assist za Shomari Kapombe? Hivi si umesikia kama ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa licha ya kudai kustaafu soka la kimataifa? Etienne anajua nini kipo mguuni mwa Shomari. Achana na hizi story, acha nikuonyeshe Shomari anachezaje kiufundi. Wote tunajua kuwa Shomari overlap na kudownlap upande wa kulia na kushambulia. Shomari hushambulia kwa staili kuu mbili. Hizi ndizo staili zake katika mechi zote alizocheza chini ya Sven Vandenbroeck. Kwanza hushambulia kwa kupiga 1-2 na kutengeneza umbo la pembe tatu, yaani kwa mfano yeye anaweza toa pasi kwa winga wa kulia au kiungo wa kati na kisha hupiga hatua kadhaa kupokea mpira kutoka kwa mchezaji aliyempa pasi ya awali. Mfano ni katika mechi dhidi ya Azam FC. Aina hii ya uchezaji humpa Shomari nafasi ya kupiga V-pass ya kuingia ndani au kupiga cross ya kumaliza kwa kichwa au mguu. Pili, Shomari hufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi, yani behind defensive line, ambapo kiufundi eneo hili huitwa blind side, yaani upande wa upofu. Mabeki huwa hawamuoni bali hushtukia tayari yupo katika eneo zuri la kupiga pasi ya mwisho. Swali, kwa nini mabeki huwa hawamuoni? Kapombe hufanya mikimbio wakati mpira upo katika upande wa Shabalala. Simba ya Sven ina tabia moja. Pindi inapokuwa na mpira, viungo wake huubana uwanja kwa kusogeleana karibu na kucheza pasi fupi fupi katika eneo dogo la uwanja. Mbinu hii huifanya timu pinzani kulisogelea eneo hilo na kujaribu kuzuia umiliki wao. Kitendo hiki humpa nafasi Shomari kukaa katika eneo la wazi upande wa kulia na kushambulia. Mfano, katika mechi dhidi ya Singida United. Kumbuka, Shomari hawezi fanya haya yote kama hakuna mchezaji anayejua kwa sasa Shomari atakuwa eneo gani. Kwa bahati nzuri Simba ina wachezaji wazuri wa kucheza long balls akiwemo Jonas Mkude, Pascal Wawa, Erasto Nyoni, Shiboub Sharafu Eldin na Kenneth Wilson. Ukitaka maelezo zaidi ya aina ya uchezaji wa Shomari Kapombe, tayari nimesha kutengenezea video inayomhusu yeye tu na linki nimekuwekea kwenye description hapo chini, unaweza itizama. Twende namba 2. Jonas Mkude. Hadi kocha Aussems anafungashiwa vilago, Mkude hakuwa katika kiwango kizuri. Ilifika wakati Aussems alimwamini Fraga na Mzamiru kama double defensive midfielders. Lakini ujio wa Matola ndani ya Simba, nuru ya Mkude ikaanza kung'aa upya. Kama ulikuwa hujui, Matola ndiye kocha aliyempandisha Mkude kutoka Simba B, lakini pia ndiye kocha aliyeshawishi viongozi kumsajili kutoka Livingstone ya Arusha, na pia ndiye aliyempa nafasi ya kucheza katika kikosi chake, na baada ya hapo akawa na mwendelezo mzuri hadi leo. Hadi sasa tunapoongea, Mkude ndiye mchezaji mkongwe zaidi ndani ya Simba na miaka yote amekuwa akicheza katika nafasi ya kiungo kwa kiwango kikubwa kabisa. Acha nikwambie, kiufundi Mkude ndiye muhimili wa Simba. Huyu ndiye mchezaji wa pili kuupokea mpira kutoka kwa beki wa kati au wa pembeni. Yeye ndiye utawanya mipira pande zote za uwanja. Mkude anajua kupiga pasi, anajua kukaba, anajua kuendana na kasi ya mpira, ana stamina. Kuna wakati anashambulia, yaani kiujumla ana kila kitu cha kumuita mchezaji bora. Wakati namuelezea Kapombe, nilikwambia kuwa Kapombe hupokea mipira mirefu katika maeneo ya wazi nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani, lakini sikukwambia pasi hizo hutoka kwa nani. Jibu ni Jonas Mkude. Mkude ana macho ya mwewe, huona mbali na huangaza uwanja mzima. Hupiga pasi ndefu za kimaeneo, yaani zonal passing, na zile za mguuni, yaani feet passing. Mkude huanzisha umbo la diamond wakati wa kumiliki dimba kwa kuungana na winga wa pembeni, kiungo wa kati na mshambuliaji. Lakini pia husapoti umbo la pembe tatu kwa kushirikiana na kiungo na winga na kumpa nafasi beki wa pembeni ku overlap. Mkude ana staili tatu za kiuchezaji kama kiungo. Kwanza, kucheza kama sweeper, yaani Shabalala na Kapombe wakipanda mbele kwa pamoja, yeye hujichomeka kati ya walinzi wawili waliobaki, yaani katikati ya Wawa na Erasto. Lengo likiwa ni kuifanya safu ya ulinzi kubalance na kuzuia mashambulizi ya kushtukiza kirahisi. Aina ya pili ya uchezaji ni box to box midfielder, yaani huhakikisha anailinda safu ya ulinzi, lakini pia akipata nafasi hushambulia na kuna wakati mwingine hufunga kabisa. Aina hii ya uchezaji inategemea atakuwa ameanza na nani katika eneo la kiungo wa ulinzi. Kwa mfano, akianza na Sharaf Eldin Shiboub, muda mwingi huhitaji kushambulia, lakini akiwa peke yake muda mwingi hubaki eneo la chini na kupiga pasi fupi fupi na ndefu. Mkude ndiye mchezaji pekee ambaye huichagulia Simba eneo gani inatakiwa kumiliki na kutawala ili kumpa nafasi beki wa pembeni kushambulia katika maeneo dhaifu, yaani maeneo ambayo hayana utitiri wa wachezaji. Kwa mfano, ukimwona Mkude anapiga pasi nyingi kulia, maana yake anampa nafasi Shabalala kupanda kwa sababu timu pinzani itakuwa inawaza kuzuia mashambulizi upande wa kulia, na hapo ndipo pasi hurudishwa kwake, naye bila ajizi hugawa pande upande wa kushoto tayari kwa kushambulia. Mwisho kabisa, Mkude hucheza kama kizuizi cha pili katika mashambulizi ya kushtukiza. Yaani kabla hujakutana na mabeki, kwanza lazima ukutane na Jonas Mkude. Haijalishi unashambulia kupitia upande upi, lakini Mkude lazima ukutane naye. Hii kwa lugha ya kitaalamu huitwa tactical fouls, kwa maana hujikuta akifanya madhambi ya kimbinu baada ya mbinu ya mwalimu kugomea njiani. Kwa upande wangu nimekueleza hawa wanne. Acha nikupe heshima yako, acha nikuheshimu we mtazamaji wangu. Nitajie mchezaji anayestahili kushika namba 1. Niandikie hapo chini. Usisahau kusubscribe, like na kushare. Kwa uchambuzi kama huu, baki hapa kuwa mwanafamilia kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hadi siku nyingine, kwa heri.